Matu zu keiro Namiva, indji yongururu mouye auye. Mondjoze yeruru onenene mouye. Ndjiri, ndjiri, motjivanda tjonge. Matu zu kehi kukuno Etosha, ehi rovitotongwe. Matu zu ko Namibia. Matu zu ko Namibia. Ko Namibia.
Mama, mama, yaani hadi sasa hivi bado hujiandaa kwenda kumpokea kaka?
Kila siku tunasema kaka anakuja na yeye haji.
Mama, kweli leo kaka anakuja na nina shauku kweli ya kumuona. We Mariana, we. We Mariana. Afu leo pika vizuri, kaka anatoka Dar. Asije akakuta mapishi ovyo ovyo.
Onenene mouye, ndjiri, ndjiri, motjivanda tjonge. Matu zu kehi kukuno Etosha, ehi rovitotongwe. Matu zu ko Namibia. Matu zu ko Namibia. Matu zu ko Namibia. Matu zu, matu zu ko Namibia. Matu zu kehi ro Namiva, indji yongururu.
Mbona haji atokee?
Mama, ushaanza lawama zako. Mi naamini kabisa, yani safari hii kaka anakuja, maana mimi nimemisi kumuona. Yaani, na nina maswali mengi sana ya kumuuliza kaka.
Wewe uko hapa kwa ajili ya kumuuliza mwanangu maswali. Mimi nafikiri uko hapa kwa ajili ya kuja kumpokea.
Mama, kwa hiyo sisi sio watoto wako, eh?
Wewe mtoto wangu.
Alafu mama, mimi nataka kumuona kaka kwa sababu nataka nimuulize na anieleze ni jinsi gani ameweza kufika Dar es Salaam. Kwa maana kufika Dar es Salaam sio mchezo mama. Lile ndo jiji la nchi.
Yaani ukifika Dar es Salaam ndio umefika Tanzania. Sisi huku sijui tuko wapi. Mimi mwenyewe nataka nifike huko. Wakija tu hapa kaka, swali la kwanza namuuliza, je, amewezaje kufika Dar es Salaam na kuna nini huko Dar es Salaam? Maana nahisi kaka amebadilika sana. Mama, mwanao huyu hapo unaona anaendesha pikipiki. Amenunua pikipiki au?
Ni matumaini yangu kwamba licha ya maisha duni ya nyumbani, lakini kwa hii elimu niliyoipata kwa shida kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka nafika chuo kikuu, itaenda kuwa mwanga, lakini pia ukombozi katika familia yangu na jamii yangu kwa ujumla. Naamini kwamba ndani ya kipindi cha muda mfupi nitapata ajira ambayo itakwenda kunisaulisha machungu yote na maumivu ya kutembea bila viatu, barabara yenye miiba, vyupa pamoja na changamoto mbalimbali, bila ya kuwa na hata chembe ya matumaini ya kushinda au kuyamaliza matatizo yote hayo. Lakini leo hii nauona mwanga sasa, naona maumivu yanakwenda kuisha, naamini yatakwisha. Lawai, Karibu.
Naam brother.
Asante. Karibu chakula.
Asante. Sasa mama yuko wapi?
Mama kashalala tayari.
Sasa kabla tuenda kwa chakula, njoo hapa, kuna zawadi zako nimekuandalia.
Ndio kaka.
Chuma. Najua na maswali mengi sana ya kuniuliza.
Ndio kaka, na maswali mengi sana. Maana pia nimekumisi pia. Nahisi huko Dar es Salaam kuna vitu vizuri sana.
Sasa ngoja tukapate kwanza msosi, afu nikuulize.
Najua kiu yako ya kutaka kujua mambo mengi sana kuhusiana na Dar es Salaam. Najua pia unatamani kufahamu kwa namna gani nimeweza kufika Dar es Salaam.
Ndiyo, nataka unieleze ni jinsi gani umeweza kufika Dar es Salaam.
Sawa. Unachokifikiria mimi nakifahamu. Lakini naifikiria sana kesho yako, mdogo wangu Lawai. Nakumbuka sana tangu tukiwa wadogo maelekezo ya baba juu ya kukujali na kukuthamini kama vile ndugu yangu wa karibu. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile inabidi ufahamu kwamba kaka yako nipo kwa ajili yako na familia nzima.
Sawa sawa kaka.
Okay.
Ndio maana nilikumisi kaka yangu, maana una maneno mengi ya kunifariji sana.
Unajua nimejifunza mambo mengi sana kuhusiana na maisha. Baada ya kutembea kufika Dar es Salaam, nimeona vitu vingi sana.
Mimi natamani kuvijua hivyo vitu ni vitu gani kaka.
Utaifahamu tu, usijali. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza mdogo wangu, maisha ni kama vile mti mkubwa sana ambapo kila mtu anautazama, lakini katika kutazama kule kila mtu anakuwa na mitazamo yake.
Ni kweli brother.
Lakini maana yangu ni kwamba kuna mtu anaweza kutazama mti akaona unafaa kwa ajili ya kukata mkaa. Mtu mwingine anaweza kutazama mti akaona unafaa kwa ajili ya kuchana mbao.
Lakini pia mti huo huo kuna mtu anautazama anaona unafaa kwa ajili ya matumizi ya dawa za kienyeji au dawa za tiba. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba maisha ya Dar es Salaam na maisha ya hapa kijijini kwetu, mdogo wangu, hayana tofauti. Isipokuwa tofauti ni na kitu hichi kimoja tu, mitazamo yetu.
Lakini kaka, mbona unapenda kutumia misamiati migumu kwenye sentensi zako? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Maana yangu ni kwamba tunaweza tukafanya kitu chochote kile mahali popote pale, haijalishi iwe kijijini au iwe mjini, mdogo wangu. Mariana,
Baba.
Hivi tangu jioni hapa saa 12 mimi nimefika. Wewe unajua kama leo mimi nakuja?
Nilijua.
Shida ni nini?
Hamna, nilikuwa tu busy na mambo yangu.
Unajua kaka, huyu mdogo wako saizi amebadilika sana, sio yule Mariana wa zamani.
Unaongea nini?
Afu tulia, nitaugonga Mariana.
Wewe hapo hapo.
Unaona? Yaani mimi blaza wake ananijibu hivi.
Mariana,
Abe.
Unasubutuje kuamsha mdomo mbele ya kaka yako?
Kwa kaka naona ruhusa anionee kabisa. Na mimi nimwangalie tu.
Ah. Kumbe wewe na wewe ushakuwa katika wale wa jino kwa jino, 50 kwa 50, si ndivyo? Eh? Umekuwa mkubwa eh?
Sasa kaka unamtetea huyu na wewe.
Nimekuuliza swali, umekuwa mkubwa?
Hamna.
Mimi huyu kaka, sema tu mfahamu, takuja nimpasue huyu.
Lawai.
Afu kaka, unapika chakula kizuri unachopendeleaga kula. Najua ni muda mrefu sasa hujakiona. Sasa leo nahisi utaenjoy.
Haya ndio maisha ambayo mnaishi kati mimi sipo.
Ndio kaka, hata kwa mama ni hivyo hivyo. Mariana hana heshima hata kidogo, amebadilika sana.
Ah, bwana Joshua.
Ewadi.
We bwana wewe. Mzunguko huku kwanza. We Mariana. Mariana. Emlete kiti. I say mister, karibu kae.
Asante. Au sijakuona vizuri? We kaka.
Eh? Mambo ya wazungu haya.
Umeanza kuchezea vitu kama hivi? Kweli wewe unatisha. Ah, bro. Ama kweli mjini ya Kongopi. Umeshakuwa kama mtu wa kwenye video vile. Da! Unatisha kaka.
Joshua bwana. Ai, unajua nini? Maisha ya Joshua yana siri kubwa sana. Licha ya juhudi zote ambazo tumezifanya wakati tunasoma kipindi kile, lakini tu ilikuwa kama bahati mimi nikapata nafasi ya kwenda kusoma chuo kikuu. Lakini bado maisha yameturudisha, tumekuwa wote pamoja, si unaona?
Nishaona.
Mwalimu Chisa, mpaka leo hujamaliza kuwasaishia watoto mitihani yao.
Madam, yani wewe hujui tu nasaisha mitihani lakini kichwa changu hakijakaa sawa kabisa. Lakini anyway, ngoja tu nimalizie. Ah, madam, huyu mtoto aliiba mtihani au vipi? Mbona amepata sana? Shindwa kuelewa madam. Mbona mtoto ana akili kweli huyu?
Ni nani? Au ni Lawai Sinyangwe?
Umejuaje madam?
Lakini Mwalimu Chisa, bado nautilia mashaka uwezo wa Lawai.
Ah, madam, sina maana hiyo. Kama unavyojua mambo ya wanafunzi hapa shuleni. Lakini tayari nimemaliza kusaisha mtihani yao, ngoja nikawape humo darasani.
Sawa Mwalimu Chisa.
Hey you class.
Attention class. Good afternoon, sir.
Class. Nani anacheka? Naona kama mmenizoea vile. Wewe hapo. Pita mbele huku. Natoa mtihani, nashindwa kula bata na nyewe mnanifanyia madudu. Sasa leo mtajua kilichomtoa kanga manyoya.
Kwa hiyo mi nafikiri katika namna ambavyo nimekueleza ni utaratibu wa kuyapanga tu ya mambo ili aende sawa.
Sawa.
Na yule mtu ambaye uliniambia utanitafutia juu ya zile program za shamba, si unajua tangu nimetoka chuo namaliza mwezi sasa.
Eh, najua sana. Kweli kabisa.
Sina la kufanya. Si unajua tena kuna vitu vingi tumetoka navyo tukiwa vyuoni.
Ah, kwa hilo niambie, najua tu.
Unajua maarifa makubwa sana tunataka kuleta kwenye jamii zetu ili tubadilishe jamii, kwa sababu vyuoni tunapata maarifa, lakini lengo kubwa ni kufanyaje? Kubadilisha jamii zetu. Sawa sawa.
Huo ni ukweli naona.
Lakini uliniambia kuhusiana na mambo ya familia yako.
Blaza, ila hili jambo linatatiza sana. Lile nililokuambia ile siku kuhusu familia yangu yanachanganya sana kichwa changu. Inanichanganya sana blaza. Sijui kama utanisaidiaje.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa sana na nikwambie kwamba hakuna tatizo lolote ambalo litakufika, mimi nitakaa mbali nalo. Nitakuunga mkono na nitakusupport kwa nafasi yangu.
Samahani, oe. Blaza, huyu ndio jamani niliyokuambia huyu.
Aha, ndo huyu.
Habari zenu?
Salama, habari?
Salama.
Blaza, huyu ndio jamani niliyokuambia. Anaweza kutusaidia kusafisha mashamba.
Aha. Nashukuru kufahamu.
Ni mchapakazi sana huyu jamaa.
Asante sana.
Sawa sawa. Sasa nimepata taarifa zako na sifa zako sana juu ya utendaji wako wa kazi. Kiukweli umenivutia mno, na niko nataka kuandaa mashamba kwa ajili ya kilimo cha muda mfupi cha mboga mboga. Kwa hiyo nafikiri unaweza kunisaidia katika hilo.
Kuhusu uandaji wa mashamba, hilo usijali. Nadhani huu muda unotufikila huu muda wa kusengula. Nadhani kijana wane pa nadhani mapela ata kunena.
Chicho achinokulonda.
Nilisema siku moja nitakubamba tu, nitakuchapa mpaka iwe fundisho kwa wengine. Pumbavu wewe. Hmm? Hmm? Aya, na wewe nenda kakae kule. Sit down. Nini? Nimekuja kuwapa takataka zenu. Yaani mimi nawapa mtihani na nyie mnanifanyia ujinga. Yaani nimewapa mtihani, aliyefanya vizuri ni Lawai peke yake. Mtasema namfundisha Lawai peke yake. Pumbavu nyinyi. Lawai, njoo chukua mtihani wako. Thank you very much. Mpigeni makofi Lawai. Hmm?
Mliyebaki vichwa chini, mna vichwa vigumu, amuelewi. Sasa mwenzenu amefanya vizuri hadi umempigia makofi. Na hizi nyingine karatasi zenu mtakuja mzichukue hapa. Nishachoka mimi.
Nikwambieni, mi katika somo la biology na chemistry hakuna mtu wa kunisumbua kichwa hata mmoja. Nini? Eh? Kuna mtu wa kunishinda kwenye biology na chemistry?
Wapo.
Nani? Wewe juzi tu nimekuta staff mle unaiba majibu au sio wewe?
Yanakuhusu?
Eh, si uliiba majibu jamani. Kubali tu. Kwani ukikubali kuna shida gani jamani? Unajidai genius wakati unaiba.
Yanakuhusu? Hebu tulia huko bana.
Anaiba majibu uongo.
Akina
Eh.
Hapo sijapenda.
Naona mshafika kwenu, sio wengine, ngoja tuendelee na swali, au sio? Unyama ni mwingi, tutaona tomorrow, au sio?
Lawai, mimi sijapenda. Afu kweli. Majibu tena.
Ashe naye huyu wataonana kesho bana.
Kesho tutakutana.
Ah, hata noma.
Au sio?
Sawa.
Moshivanda shongere matudu kei kukuno etosha ei rovitotongwe matudu ko Namibia matudu ko Namibia matudu ko Namibia. Matudu keiro namiva inji yongururu moye auye monjo de yeruru onenene moye jiri njiri moshivanda shonge matudu kei kukuno etosha ei rovitotongwe matudu
Tulia.
Blaza, shida nini blaza?
Tulia. Tulia eh. Tabia kumkosesha kiongozi wetu amani. Leo tunakupa onyo la mwisho. Unasikia?
Mimi sijamfanyia kitu chochote yule blaza. Naomba tu nisamee blaza. Sijafanya kosa. Blaza. Naomba nisamee tu blaza. Sijafanya chochote.
Hey jini. Inatosha.
Toka hapo. Hebu nyuma. Toka, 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 toka. Wewe. Wewe. Wewe.
Oya kaka.
Ah, msee vipi?
Safi vipi?
Msee safi.
Umenikumbuka lakini?
Kama sura inakuja hivi afu inakataa.
Nanikumbuka tu brother.
Ah, sawa nimesha kukumbuka sasa. Wewe ndio ambaye tulikuja wote, si ndivyo? Sasa imekuwa ni nafuu, kuna kitu ambacho nataka unisaidie. Sawa?
Ndio.
Kuna kundi la vijana ambao wanakaa kaa maskani hapa. Maskani yako sehemu gani?
Ah, maskani si hapa karibu tu.
Ni wapi?
Hapa karibu tu.
Naweza ukanielekeza nikaenda kwa njia ipi?
Ah, yani ukitoka hapa.
Ndio.
Si hapa tulipo?
Ndio.
Fika hapo kwenye ule mwembe afu utakuta hapo pale maskani.
Sasa nashukuru. Basi nitakutafuta.
Haina shida.
Ah, nashukuru sana.
Yule mdada yule. Hapana, nimechoka kumpa ushauri kwa kweli.
Yaani kama ndo mimi ndo nimechoka kabisa, nimechoka, nimechoka.
Unajua anakela sana. Yaani mimi hata sipendi hata kidogo, yaani sipendi kabisa.
Yaani
Unamshauri yani naye anakuwa na vitu zake, yani hata hatuelewi yani. Jua ana shida gani?
Yaani mimi nimeshaamua kumwacha. Hey, kwani siku hizi kuna kwa nanilia kumsubiria mwanaume?
Wewe ndio Johnson?
Hilo ndo jina langu.
Ndio huyu huyu. Shida gani? Alawai.
Huyu mdogo wako anajikuta kontawa.
Hey, usongee namna hiyo.
Blaza, kuna nini hapo? Mbona umemshika bosi wetu?
Chenye uelewi ni nini wewe? Unajisaulisha au?
Wewe dogo hivi?
Ah.
Zingua.
Hapa nina kikao na Johnson peke yake. Sawa? Umenielewa?
Kwa hiyo
nimesema umenielewa?
Sijakuelewa bado.
Nimesema nina kikao na nani?
Hivi wewe unajikuta nani sasa? Hebu mwachie basi. Mwachie kwanza basi.
Ha?
Ah, wewe. Tyson tulia. Wewe ni kama ni blaza huyu. Sawa.
Naomba nibaki na Johnson peke yake hapa. Naomba nyote muondoke hapa.
Ila shike basi.
Sawa, ondoka. Johnson, wewe ni kijana mdogo sana. Na kutazama unavyochezea ficha yako. Bahati yako ni kwamba nakufahamu tangu ukiwa mdogo sana. Ulikuwa rafiki sana na mdogo wangu Lawai. Sijui kitu gani kimekukuta. Lakini kwa taarifa alizonipa Lawai, mambo unaomfanyia akiwa shuleni, nakwambia uvumilivu wangu utafika mwisho. Usitaki kujaribu kunipima uvumilivu wangu. Sawa?
Fresh tu, nimekuelewa.
Blaza, unaona huyu jamaa alivyo na dharau?
Yaani shoga tumekumisi, ndio maana tumefika hapa.
Asante, karibuni.
Asante.
Ili wape vitu.
Sawa. Shoga, ujumbe uliomtuma mdogo wako amekuja kutuambia na ndio maana tumeweza kufika mahali hapa. Unaweza kutuambia ulichopitia nini?
Kwani na mapya mashoga zangu ni yale yale.
Yale yale yapi yale?
Nataka mnishauri, kuna mwanaume fulani ametokea hapa amenipenda, lakini sijui nifanyaje.
Halo.
Jamani, mnacheka jamani.
Umetufurahisha.
Kivipi?
Eti mwanaume katokea kukuoa. Kwanza mimi habari za kuolewa sasa hivi sina. Yaani kwanza ninapokusikiliza hapo unapoongea habari za wanaume, kwanza mimi nashangaa. Sasa hivi kuna habari za kuolewa. Kwanza hapo ulivyo mweupe hivyo ukishaolewa, yaani hizo habari zote zinaisha. Utachaka wewe. Mimi nakushauri usiolewe.
Yaani mimi mwenyewe shoga yangu sikushauri. Yaani ukishaolewa tu hapo unaona ya kaka Adela kanavong'aa. Hey, utakuja kuja hapo unarudi kameshachakaa kana nyuma wala mbele. Mimi sikushauri shoga yangu. Yaani usijaribu.
Hivi mwalimu, unafanyaje kuhusu yule binti Mariana aliacha shule?
Naam. Madam, mimi habari za kuniambia habari za wanafunzi sitaki. Kwanza walishaniuzi, hawajapandisha daraja, kwa mimi nishachoka. Naenda da kwenda kula maisha mimi.
Lakini mwalimu Chisa, unapozungumzia kuhusu watoto, hilo ni jukumu lako kuwafundisha.
Naam.
Kwani wewe si uliajiriwa kwa ajili ya kuwafundisha watoto? Na kuhusu mambo ya kula bata, hayo ni maisha yako binafsi. Inatakiwa uelewe kuwa Watoto ni jukumu lako kuwafundisha. Kuhusu mshahara, hiyo inafahamika. Tunaweza tukaandika tu barua tukaipeleka mbele na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo wewe chunga sana kufundisha watoto. Hayo mengine ya kuhusu kula bata inatakiwa uachane nayo.